Ya watu 10. Kamati ya ulinzi na usalama wilayani Rufiji mkoani Pwani imekamata magogo yaliyovunwa kinyume na utaratibu yakiwa yametelekezwa katika mji mdogo wa Utete.
Akizungumzia hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Rufiji Juma Njwayo amesema serikali ya wilaya itawasaka wavunaji hao haramu ili wachukuliwe hatua kali za kisheria. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa hii kutoka Rufiji.
Eneo la kitongoji cha Nyandumbi, kata ya Chemchemu, mji mdogo wa Utete, wilaya ya Rufiji, ambako kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Rufiji ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Juma Njwayo imekamata magogo 569 ambayo yamevunwa bila kufuata taratibu na wahusika wakiwa wamekimbia.
Kwa hiyo tunayo changamoto hiyo, lakini tumeamua kusimama kama kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha tunaisaidia nchi, tunaisaidia serikali katika vita hii ya kupambana na uvunaji pamoja na usafirishaji haramu wa rasilimali ya misitu ikiwemo magogo.
Kufuatia kuendelea kwa uvunaji huo holela wa magogo, mkuu wa wilaya Njwayo ametoa wito kwa wakazi wa Rufiji, huku meneja wa misitu wa Rufiji Suleiman Bulenga ameomba wananchi kutoa ushirikiano ili kukomesha suala hilo.
Kwanza kuachana na utaratibu huu usio wa kisheria wa uvunaji wa misitu. Misitu ndo rasilimali ya maisha yetu, kwa sababu kutokana na misitu ndiko tunapata mvua, kutokana na misitu tunapata rasilimali zingine zinazoweza kusaidia katika maisha yetu.
Kama mnavyoona, haya ni matokeo ya uvunaji haramu ambao ulifanyika. Sheria, watu wavune kulingana na utaratibu unaohusika, kwamba watu wasajiliwe, watu wakate leseni, watu wanaelekezwa kwamba wapi wakakate hiyo miti, kwa sababu wanapoomba leseni au usajili wanaomba katika maeneo ambayo yameainishwa kulingana na mpango wa uvunaji endelevu.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Rufiji wamesema wavunaji hao haramu wanakiuka taratibu, hivyo wachukuliwe hatua.
Wanakiuka utaratibu ambao uliopangwa kisheria.
Uvunaji wa magogo una madhara kwamba yani unaweza ukasababisha jangwa, hata hali ya hewa pia, unajua. Yani hata mto unaweza ukashangaa unahama bila sababu kutokana na hivyo, kwa sababu mto wenyewe au maji au chemchemu au visima vinategemea na mti.
Mwishoni mwa mwezi Septemba, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara ya kikazi wilayani Rufiji na kupiga marufuku uvunaji wa magogo kutokana na kukithiri kwa vitendo hivyo wilayani humo. Maritina Ngulumbi, TBC Rufiji.